Karibu Radi Auto Spare Part Company Limited. Tunauza oili zote za magari. Karibuni sana, tuna oili za aina nyingi. Subaru 5W30, Honda HMMF, Toyota Type 4, ipo WS, ipo Subaru ATF na tuna vitu vya aina nyingi. Karibuni sana tuwahudumie wateja wetu. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwenye 0712 537785 na 0626 54 34 14. Tunapatikana Sinza Kijiweni, Dar es Salaam. Ukifika maeneo haya utaona kuna bango kubwa limeandikwa Radi Auto Spare Part Company Limited. Karibuni sana wateja wetu.
Kidogo ile ambayo Pep aliwafunga dhidi ya ASEC Mimosas, na vigezo gani unaamini vilitumika kuwa katika top 3 na unaamini linaweza kwenda kuwa ni goli bora la Afrika msimu huu?
Kwanza ni goli zuri. Goli zuri kuanzia kwenye cross ya Shomari Kapombe na hata utekelezaji wenyewe, ufanisi wenyewe wa kufunga ile bicycle kick kuingia wavuni. Ni goli zuri, ni tekniki ngumu. Vigezo kwa bahati mbaya sana kwenye goli zuri ujue huwezi kupata vigezo. Trust me. Kila mtu ana mtazamo wake wa goli zuri. Mimi binafsi napenda goli ambalo lina sequence ya passing, move, pa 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 mpaka goli. Yaani kwangu mimi najisikia raha kwa sababu naona kama limetoka uwanja wa mazoezi, jinsi tulivyojipanga, movement za wachezaji, the passing ni. Mwingine atapenda labda mtu kapiga mkwaju wa mita 40 imo. Mwingine atapenda ta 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 chenga imo. Kwa kila mtu ana mtazamo wake wa goli zuri. Yaani goli utakaolipenda wewe inawezekana mimi silipende, na goli ninalopenda mimi wewe usilipende. It is fine, ni mtazamo, kila mtu ana ladha yake ya goli zuri. Na kwa bahati nzuri ndo maana CAF ameacha mashabiki waamue. Kwa sababu hata kungekuwa na kamati ya kuamua ya watu watatu, wewe utalipenda la chenga nyingi, mimi nitalipenda bicycle kick, huyu atalipenda la mkwaju, tutaanza kubishana, wala langu zuri, hatutapata, hatufika mwafaka. Kwa hiyo waachie mashabiki wenyewe wapige kura. Nafikiri CAF amewaachia mashabiki wapige kura na hiyo itakuwa ni mwamko tu. Yaani amelisema leo Edo Kumwembe tulivyokuwa kwenye kipindi. Kasema kwamba Sakho ana chance kubwa ya kushinda kwa sababu anayeshindanishwa naye katika nchi yake ni wagumu sana mambo ya kupiga kura. Akasema kama Sakho angekuwa anashindanishwa na mtu kutoka Nigeria, atoboi. Wa Nigeria kwanza wako wengi, alafu ni hodari kwa kupiga kura. Ni hodari kweli kweli kwa kupiga kura. Ndio jambo lao ni kwenye kupiga kura. Yaani Sakho asingetoboa, lakini uzuri sasa hivi ashindanishwa wa Tanzania wajue na sisi si haba kwenye kupiga kura. Hasa katika vitu vyetu tunavyovipenda. Kwanza moja, vitu vyetu tunavyovipenda, alafu mbili, wana Simba wanakitafuta kitu cha kuwatambia Yanga. Unategemea wasipige kura? Watapiga kura tu sana sana sana. Tena inawezekana kuna mwana Simba mmoja unaweza ukamchukua ukamuonesha magoli yote yale pamoja na Sakho ndani, afu umweke pembeni. Anaweza kwambia da, mimi ujue Simba Sakho goli bora, lakini lile tamu lile. Lakini sasa hivi anajua akipiga kura Sakho akishinda, anapata jambo la kuwatambia wapinzani wao. Kwa hiyo natarajia na ninajua, na hata sasa hivi ukiangalia kwenye takwimu Sakho anaongoza dhidi ya yule mshambuliaji wa Wydad Casablanca. Kwa hiyo unajua kabisa Sakho ana chance kubwa sana ya kutoa, lakini kama angekuwa anashindanishwa labda na mtu kutoka Nigeria, bro, hatutoboi.
Sasa nataka tufungie. Tunaenda kuiona ligi ya aina gani 2022 2023 kwa sababu na usajili unaofanyika na maandalizi ya vilabu vyetu.
Kwanza nimeridhika na ligi ya msimu uliopita. Kwa matumaini yangu na ninafikiri na nategemea nitaona ligi bora zaidi ya msimu uliopita kutokana na ushindani ulivyo, lakini ushindani unakuja na pesa. Wa kuwapongeza sana Azam pesa ambayo ameiweka, na pia wadhamini wengine pia ambao pesa anaweka. Wengine kuna wadhamini wale wa general wa ligi kama hivyo NBC, lakini kuna wadhamini wale wa timu moja moja. Pesa kila kitu ndugu yangu, asikudanganye mtu. Yaani binadamu wote tunaamka asubuhi ni pesa tu. Yaani tutatamba, nataka kupendeza, nataka no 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 no. Pesa utapendeza bila pesa. Pesa kwanza, tumbo liingie vitu. Kwa hiyo ni wachezaji akiwa na uhakika wa mshahara, akiwa na uhakika wa bonus, atakwambia bro, usije upande wangu, mimi napigania mkataba mpya, upande wangu usije. Baadaye tutabaki tunaomba tuwapeana lawama. Nakumbuka Job ametupa hadithi moja, akumtaja huyo beki, lakini ilikuwa anakabiliana na Nado. Yaani kimsingi Nado anapangwa upande ule na kocha wake. Kwa hiyo mwamba ikabidi amfuate amwambia Nado, Mimi bwana napigania mkataba mpya na kuomba tafadhali, ama upande nenda sehemu nyingine, kwa sababu mwisho hapa tutaanza kuombana msamaha, tutaanza kuchukiana, naomba uame tu. Kwa hiyo ndo kama hivyo, mtu hela anakuambia leo hapa mwanangu upiti. Atamwambia bwana, okay, mashabiki wa Simba wanakuimba, lakini leo mimi sikubali, mimi nataka hela. Au bwana Mayele leo umezidi, mimi leo utetemi leo. Kwa mtu hela ikishakuwa nzuri, wachezaji wanaishi vizuri. Mimi binafsi natamani kuona wachezaji wetu wanaishi vizuri, kwa sababu kuna maisha baada ya mpira. Uwezi ukacheza mpira mpaka na miaka 50, 60. Na maisha ya kandanda ni mafupi mno. Yaani mwili wako yani ndio umeupiga pale, ikifika miaka 30 unaanza kuanza kuona off. Unless mwili wako wewe ni wa ajabu sana ndio utapiga mpaka na miaka 38, 39, 40. Lakini kwa kweli ikifika miaka 31, 2, 3 ujue ndio. Kwa hapa ndo muda wa kupiga hela. Kwa hiyo nikiona neema inaongezeka, maana yake wachezaji, kwa sababu tu wa kweli tu mashabiki tunafurahia mpira kwa sababu wachezaji kama wachezi vizuri tunafurahia vipi? Kwa wale ndo namba moja, wale ndo wahusika wakuu. Wakiwa wana neema nzuri watazidi kutuburudisha. Kwa hiyo pesa mimi ikiongezeka nafurahi sana, kwa sababu naamini wachezaji wetu nao sasa kidogo yani awe kweli unamuona unasema, hata ukimwambia mwanao unamuona yule anacheza football yule, hata mwanao anashawishika asema kumbe football ndio inapeleka vile hivi. Imagine vijana ambao wako Ulaya, umeona labda Cristiano ana private jet. Of course sahau kuhusu Cristiano, Messi, sijui akina Neymar. Nenda tu hata wachezaji tu wa kawaida kawaida, wa kawaida tu ambao labda wanacheza hata Southampton, wanacheza hata Watford, au wa kawaida tu, au hata Championship, kawaangalie tu. Yaani unaona kuna vitu fulani anaweza kuafford. Kwa hata sasa hivi kwa wachezaji wa Kitanzania, angalia Aisha alivyosaini mkataba mpya, Zimbo alivyosaini mkataba mpya, Face, sijui akina Kapombe. Alafu nenda kaangalia sasa hivi kwenye benki account zao. Sawa, wanaweza wasiwe labda mabilionea vile, lakini wana pesa ambayo anaweza kaamua kubadilisha gari, yani kufanya fumba na fumbua macho. Anaweza. Yani anaweza. Zimbo sasa hizi likizo yake alienda zake Dubai. Anaweza kuafford vitu. Kwa hata bwana mdogo akiangalia anasema, anachezaga mpira kaenda kuenjoy. Kwa hata mzazi unashawishika kumwambia cheza football mwanangu. Kwa mimi napenda wachezaji wawe mabalozi wa career za watu, wawe role model. Yani mtu tu asifurahie tu kumwona mtu anacheza, bali afurahie na upande wa pili anaishi vipi, maisha yake ya football anamnufaisha vipi.
Unaona ligi ambayo inaenda kutoa tena unbeaten mwingine?
Kwanza unbeaten haipangwi. Hakuna kocha au wachezaji wanaopanga jamani msimu huu tunataka unbeaten. Inatokea, inakuja tu. Yaani kadri unavyozidi kucheza unaona upoteze mechi zinakuja tu, inakuja. Ikitokea unbeaten, unbeaten sio swala dogo. Bro, sio swala dogo hata kidogo. Achana hata kwenye Premier, hata mchangani tu. Yaani unbeaten sio swala dogo. Yaani wewe ucheze mechi nyingi ufungwe sio issue ndogo. Kwa kama ikitokea unbeaten, ndio maana timu zote mimi ambazo zimewahi kupata unbeaten, kwangu mimi nazipongeza mno mno mno, kwa sababu unbeaten sio kazi ndogo. Hata kama kwa mfano mimi napenda Manchester United, Arsenal leo kwenda unbeaten. Naonea wivu, nawaambiaga kweli yani unbeaten sio masiara. Cheza mechi 38 bila kufungwa sio masiara ujue. Kwa hiyo ikitokea tena kuna bingwa mwingine unbeaten, fair play, congratulations. Lakini kwangu mimi bingwa ni bingwa tu. Ila ikiwa unbeaten inaongeza ladha yake pa.
Kocha, niseme asante kwa timu yako.
Asante sana.
Karibu Radi Auto Spare Part Company Limited, tunauza oili zote za magari. Karibuni sana, tuna oili za aina nyingi. Tuna Subaru 5W30, tuna Honda HMMF, tuna Toyota Type 4, ipo WS, ipo Subaru ATF na tuna vitu vya aina nyingi. Karibuni sana tuwahudumie wateja wetu. Tunapatikana Sinza Kijiweni, Dar es Salaam. Ukifika maeneo haya utaona kuna bango kubwa limeandikwa Radi Auto Spare Part Company Limited. Karibuni sana wateja wetu. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwenye 0712 5377 85, 0787 5377 83 na 0626 54 34 14. Karibuni sana wateja wetu, tuwahudumie.